2.1 tumerejea tena kuendelea kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Ahmui tunahamia hapo kwenye viunga vya Twiga na Jangwani ambapo aliyewahi kuwa afisa habari na msemaji wa klabu Young Africans Haji Sunday Manara kuelekea mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans na Mc Alger ambao umepangwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haji Manara amekuja na msemo mpya maalum kwa ajili ya mchezo huo kwamba itakuwa ni no retreat no surrender, huku akiahidi kuungana na uongozi mzima wa Young Africans kwenye swala zima la hamasa. Lakini kubwa zaidi pia Haji Manara amesema kwamba atahakikisha anahamasisha mashabiki wa Yanga mpaka kufikia tarehe 16, kabla ya tarehe 18 mchezo kabla ya tarehe 19 mchezo kuchezwa, uwanja uwe umejaa, yani uwanja tiketi zote ziwe zimeisha zote, isibaki tiketi hata moja. Tumsikie mwenyewe Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kuwa afisa habari wa kikosi cha Young Africans. No retreat no surrender.
Hii sio kombe unaenda kukutana na Waangola wamechoka, wako taabani, sijui wa Tunisia wako nyanga nyanga. Hii ni Champions League. Tumeshinda mechi ya Champions League away. Hey, kwa hiyo lazima watu wajipongeze, watambe, wavimbe, haki yao kuvimba washabiki wa Young Africans. Lakini kuvimba na kutamba iwe kwa usiku wa leo na kesho tu. Na ningeshauri na naamini uongozi utanikubalia, wiki hii kwa kushirikiana na uongozi na watu wetu wa idara ya habari, nitatumia wiki nzima hii kuzunguka kila mahali kuhakikisha tunaujaza uwanja. Yaani ningetamani nione tiketi za mechi ya tarehe 18, basi tarehe 16 tutangaze sold out. Ningetamani sana. Najua kesho kutwa tutatangaza viingilio, na hapo ndo tutakapoanza rasmi campaign ya mechi ya no retreat no surrender, gusa achia twende kwao. No retreat no surrender no compromise. Malizia hivyo, no retreat no surrender no compromise, ila ni 3 points tutazipata.
Sanjali na hayo pia afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe anasema gusa achia twende kwao na kwenda mpaka robo finali, maneno ambayo ameyasema hayo wakati Yanga wakienda kukabili amini wakitoka kumaliza mchezo wa mabingwa dhidi ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini amini Saudi Sudani, lakini ikitumia uwanja wa Mauritania. Tumsikie mwenyewe Ali Kamwe akitupitisha hapo.
Furaha ya mwisho ya Young Africans ni kwenda robo fainali. Leo tumeshamaliza shughuli ya hapa na hatuwezi hapa kumaliza hapa tukawa tunachekacheka. Hapa kazi inahamia Dar es Salaam kwa sababu tuna wiki moja tu kwenda kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo viongozi wote tunaanza maandalizi, players wanaanza maandalizi, na naamini wanachama na mashabiki wa Young Africans wanaanza maandalizi. Hiyo itakuwa gusa achia twende robo fainali. Sasa hiyo ndiyo siku ya kilele cha furaha kwa wanayanga, kwa maana kufikia yale malengo ambayo tumeyaweka kwenye CAF Champions League msimu huu, kurudi kwenye quarter final. Tupo nafasi ya pili, tunafanya vizuri kwenye kundi letu baada ya mechi kupinduka. Sasa tuna mechi ya mwisho nyumbani, mechi muhimu kweli kweli kwa Young Africans kwenye group stage ambayo tumecheza. Kwa hiyo tunatoka hapa tumepata ushindi, jasho limetuvuja kweli kweli, lakini tuna mechi nyingine, dakika 90 nyingine za moto ambazo hizo hazina maneno yoyote zaidi ya kwenda kumsambaratisha Mwarabu mchana kweupe. Ni mechi ya kikatili, ni mechi ya roho mbaya, nakwambia akida hujawahi kuiona Young Africans ikihitaji mechi kama hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kwa nguvu kubwa, na naamini sasa wanayanga wote Tanzania wote mikoani, Dar es Salaam wote tutakuja kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 18 kwenda kuimaliza mechi na kuimaliza group stage tukienda robo finali inshallah.
Ni Ali Shabani Kamwe akizungumza pia hapo. Bana Profesa, umesikia maneno ya wote wawili, mtangulizi wake aliyekuwa msemaji wa Africans Haji Manara, na amesema itakuwa no retreat no surrender, gusa achia twende kwao, wakati Ali Kamwe akisema ni gusa achia twende robo finali. Maana ni kwamba tukule mbele amerekebisha, itakuwa no retreat no surrender, gusa achia twende robo finali. Tuanze kutizama kwanza mchezo uliopita. Young Africans dakika ya 7 Stefan Kiazizi anawafanya wapate goli la uongozi na hilo linang'ang'ania mpaka anamaliza kuondoka na alama 3 Mauritania.
Watu wengi waliona kwamba pengine Ibenge angeweza kulegeza, lakini alichokiona sio kile ambacho alitegemea wengi.
Kiufundi dakika 15 za mwanzo timu inaweza ikacheza either kumsoma mpinzani au kufanya attacking ili kuforce mashambulizi ya goli la mapema. Ibenge alichagua kumsoma mpinzani, lakini upande wa Young Africans wao wakatangulia kuforce goli la mapema na majibu yalipatikana. Nafikiri tuliona dakika 15 za mwanzo Al Hilal ilibanwa sana, ilitingwa. Na of course kupitia Aziz Ki alipata one chance ambayo aliitumia na kuipa uongozi Young Africans, na ndo goli pekee ambalo lilidumu mpaka dakika 90. Nafikiri wengi tuliotazama mechi tuliona kuanzia dakika ya 20 na kuendelea Al Hilal walibadilika uwanjani kabisa kabisa, walianza kuforce mashambulizi. Nafikiri alikuwepo ni winga ambaye alikuwa anacheza upande wa kushoto, Ivan namba 7 yule, kama sikosea anaitwa nani, Korebali. Yule jamaa alikuwa ni msumbufu sana kwa upande wa Al Hilal, lakini akikubadilika kitu. Nafikiri moja ya kitu ambacho Yanga kiliwapa ushindi ni kutambua umuhimu wa mechi ya jana kati ya Al Hilal, na matokeo yoyote tofauti na ushindi yalikuwa yanaipa wakati mgumu sana Young Africans, kwa sababu kama wangetoa sare wangepoteza pointi 2, timu hizo wangekuwa na pointi 5, na kama wangefungwa wangebaki na 4, wasingepata chochote. Kwa hiyo ushindi kilikuwa ni kitu cha muhimu zaidi ili kujiweka kwenye position nzuri ya wao kusonga mbele. Nafikiri walichokipata jana wanaweka mikakati yao vizuri zaidi ili kuikabili MC Alger kwenye uwanja wa Mkapa, kuzitafuta pointi 3 nyingine muhimu ili kufuzu hatua ya robo finali, kwa sababu matokeo yoyote nje ya ushindi mechi ijayo dhidi ya MC Alger yatakuwa ni matokeo ambayo yataitoa Young Africans kuelekea robo finali. Kwa hiyo Young Africans nafikiri wanatakiwa watambue kwamba wanaenda kwenye mechi ngumu ambayo mpinzani wake kwa kiasi kikubwa yeye anachokihitaji ni sare tu ili asonge mbele. Kwa upande wa Young Africans yeye anahitaji ushindi wa lazima, sio sare wala sio kufungwa. Kwa mashabiki wanatakiwa waitikie wito wa kuja. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa mechi za hivi karibuni za kimataifa mashabiki wamekuwa wakiitikia wito kwa kiasi kidogo sana. Sio upande wa Yanga, sio upande wa Simba. Hatuoni ile idadi ya kuridhisha ambayo tulikuwa tunaiona. Manara amewahi kusema full house. Kuna tofauti kati ya full house na sold out.
Sold out, yes.
Yeah, kuna tofauti kubwa. Full house hata pakukaa hapa, yani kuna watu wamesimama kwenye zile njia. Ila sold out nafikiri siti zote zimejaa. Kwa kuelekea hii mechi ya Young Africans nategemea kuona full house, mashabiki wakiwa wamejaa. Na kwa upande mwingine mashabiki wetu wa Tanzania wamekuwa na tabia ya kushangilia matukio. Aidha mchezaji amepigwa chenga au goli limepatikana ndo wao wanapata wasaa wa kushangilia. Lakini hawana ile tabia ya kushangilia muda wote kama wanavyofanya mataifa ya kaskazini na magharibi. Mfano nchi kama Morocco, nchi kama Algeria, Misri, unaona muda wote mashabiki ni wanashangilia. Ila sisi Tanzania timu zetu hizi mbili zimekuwa zinashangilia, mashabiki wao wamekuwa wakishangilia kwa matukio. Mchezaji kapigwa chenga ndo mtainuka kushangilia. Goli limefungwa mtainuka kushangilia. Timu ikifungwa utaona mashabiki wote wamekaa kimya. Mashabiki wote wamekaa kimya. Sasa hicho kitu kina wanyong'onyesha wachezaji. Hata wachezaji wenyewe wakiwa ndani ya uwanja wanaona wazi kwamba mashabiki wamekata tamaa, hawawezi wakawa na ule moyo perfect wa kuendelea kuipambania timu. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans watakapoenda hiyo Jumamosi, nafikiri muda utakuwa ni saa 10 alasiri, wanatakiwa watambue muda wote wanatakiwa wana amsha ile ya kushangilia. Hii kitu kinaweza kikawa kinawapa morali wachezaji kujua kwamba mashabiki wameitika na sisi wajibu wetu ni kuwapa furaha. Kwa hiyo binafsi nafikiri mechi itakuwa ni nzuri, licha ya kwamba mechi itakuwa na ugumu wa aina yake, lakini naamini kama tunavyozungumza siku zote kwamba kwa Mkapa mtu kutoka pana ugumu sana.
Kwa hiyo Profesa, kwa maneno yako hayo, imani yako ni kwamba Yanga atakwenda kushinda hiyo siku ya tarehe 18 kati ya USM Alger dhidi ya Yanga mwenyewe akiwa mwenyeji pale Benjamin Mkapa.
Nampa Yanga uwezo asilimia kubwa sana ya kushinda, kwa sababu ukiangalia hata matokeo ya makundi mengi kwenye CAF Confederation, lakini pia kwenye CAF Champions League watu wanacheza na home advantage.
Of course Yanga amepoteza mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal, lakini amekuja amefanya vizuri, ameclear yale makosa yake kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, licha ya kwamba TP Mazembe alianza kupata goli. Kwa hiyo nafikiri Yanga wameshaona namna gani wanaweza wakashinda kwenye mechi ya nyumbani. Moja ya kitu ambacho kitawapa advantage kubwa Yanga kushinda uwanja wa nyumbani, kwanza mazingira. Mazingira ya jijini Dar es Salaam nafikiri wengi tunatambua ni joto kali, na kwa mataifa ambayo yanatoka magharibi na kaskazini, amini Waarabu kwa kiasi kikubwa, joto huwa linawapa uchovu sana na misuli huwa inakaza mara kwa mara, tunaona mchezaji amelala. Kwa Young Africans wanatakiwa wafanye kama walichokifanya kule Mauritania, kuhakikisha wanapata goli la mapema ili kutowapa chansi Waarabu ya kulalalala. Nafikiri tunawafahamu namna wanavyojua kuanguka, kupoteza muda, na wao wanachoenda kukitafuta Jumamosi ni sare tu. Kwa kupoteza muda kutakuwa kwa kiasi kikubwa sana kama Yanga hawatapata goli la mapema. Kama Yanga watapata goli la mapema, ina maana watafanya Waarabu wenyewe wasiwe na muda wa kupoteza, kwa sababu moja ya kitu ambacho watakuwa wanakitafuta ni kurudisha goli. Kwa hiyo binafsi ninachokiamini, Yanga anaenda kushinda mechi ya Jumamosi. 80% nampa, 10% nampa sare, 10% nampa Mc AlgerAli uwezekano wa kushinda.
Sawa, ni maneno ya Profesa Musa Elasto Mapashi hayo, msikilizaji wa 92.1. Na bana anasema anampa, umesema 90% eh?
Nampa 80%.
Anampa 80% Yanga kushinda mchezo tarehe 18 dhidi ya Mc AlgerAli, lakini akimpa 10% Mc AlgerAli kutoa sare na 10% ya kupata ushindi. Kwa mantiki hiyo Profesa, ni kwamba sasa inawezekana pia msimu huu vilabu vya Tanzania vikaenda vyote viwili hatua robo finali.
Yes, na itakuwa sio mara ya kwanza. Nakumbuka hata msimu uliopita kwenye